Naam baba.
Mambo vipi?
Poa kama kawaida. Safi, tuko vizuri.
Bwana, nakuona umeshafika mapema kabisa.
Yes, ni kweli.
Tuambie vipi mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu tayari tumefika. Unaweza ukaona shamla shamla kama zote. Wananchi wamependeza. Yes. Mpaka Wamasai wao wanapendeza.
Mpaka Wamasai.
Nao wanapendeza. Hawataki kuachia shuka zao wakavaa jezi zetu. Tuwashukuru.
Bwana, umekula uzi wako safi kabisa.
Uzi safi bwana wa kijani.
Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri. Na moja kati ya vitu ambavyo nimependa kwenye uzi, bana, huyu designer bwana kaamua sasa atutolee neno daima mbele nyuma mwiko. Alipo hapa.
Alipo? Young Africans? Hapana we. Sports Club Tanzania.
Kalitia hapa. Muona alivyokuwa mwamba huyo?
Nilikuwa nataka niseme hii Yanga haijatimia bila nyuma, daima mbele nyuma mwiko.
Imetimia, ndio maana
hiyo ndio slogan inamtambulisha Yanga mpaka leo.
Ndio maana nimekuambia amewachanganya watu. Ku daima mbele nyuma mwiko hajamuweka hapa. Kaja kumtia kwenye michirizi huko. Huyu ni mtu hatari, ni mtu wa maana.
Bwana, tuambie pengine kuna surprise yoyote hapo ndani uliosikia sikia?
Yes, surprise ipo. Surprise ipo na nitumie nafasi hii kumuomba Gharibu GSM ambaye amefanya usajili wa kikosi bora kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, ambaye amefanya usajili wa bilioni 15. Tunamuomba katika surprise ya leo, surprise ya leo twende akawafundishe watu namna ya kufanya surprise. Tunamhitaji GSM Gharibu aje na gari yake ya Rolls Royce akamshushe surprise ili akawaonyeshe watu tajiri haongei maneno mengi. Tajiri anagusa fedha mfukoni anatoa. Alafu tajiri kwenye pesa za usajili, tajiri pesa apeleki benki. Pesa za usajili hazikai benki.
Mmeanza sasa. Kwani wanasema pesa nyingi si lazima zipite benki?
Tajiri, narudia tena, tajiri wa mpira, tajiri wa hela, tajiri wa mambo ya usajili wa mpira, fedha haikai benki.
Inakaa wapi?
Tajiri wa Kiarabu, tajiri asiyekuwa na maneno mengi, ambaye akitamka Yanga bingwa ni Yanga bingwa kweli, fedha zake zinakaa kwenye mfuko wa kanzu.
Kuna watu wanatamka kwamba Simba bingwa na sio mabingwa.
Narudia tena, tajiri fedha zake zinakaa kwenye mfuko wa kanzu, akitamka tu chapu, si umeelewa? Lakini huyu anayekuambia fedha inakaa benki, mpaka utoke safari ya kutoka hapa kwenda benki, mchezaji ameshapita naye watu. Tajiri fedha inakaa hapa muda wote, kitajika mchezaji unatoa. Lazima tuwaambie ukweli. Kwa usajili mlioufanya kwenye michuano ya Kagame umeshindwa kufanya chochote. Kwenye michuano ya klabu bingwa ndio utaenda kuwasaidia? Yaani unaenda na teka kama lile pale, badala lifunge goli linaokoa, ndonga inapeleka huku.
Teka gani?
Teka la Ah, kutoka Buza.
wakorofi hivyo.
Teka kutoka Buza.
Teka kutoka Buza.
Ya. Ya. Kwa tuambie wanahitaji kufanya usajili kweli. Sisi tutawafanya vibaya.
Kwa hiyo wanahitaji kufanya usajili. Bwana, wanakuambia kikosi kile kile ambacho mnakiona hakifai, kile kile mnakwenda kukutana nacho pale Zanzibar.
Tutakifanya vibaya. Tutakifanya vibaya. Mimi nikuhakikishie, narudia tena, kama shabiki wa Simba unajijua kabisa wewe una dozi ya dawa, dawa za pressure zote ni za kwako wewe. Sawa? Tunaomba usivuke maji.
Unaomba?
Usivuke maji.
Okay. Sawa sawa. Bwana Kizinga, jana walikuwa na surprise wenzenu Selemani Mwalimu. Upande wenu natamani kujua nini kinaendelea huko. Unakosea.
Sawa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Jana wengi walikuwa wanakaa wanasubiri surprise, si ndio? Hivi kweli surprise huwa ni ile pale? Ile sio surprise. Sawa? Sio surprise. Unapoambia watu kuna surprise alafu unaenda kumtambulisha mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye timu yako, maana yake sio surprise hiyo. Wao walisema surprise ni jezi namba 6. Si ndio? Jezi namba 6 ndio ile pale. Selemani Mwalimu anavaa jezi namba ngapi? Kuna namna tajiri wao anawadanganya mashabiki wa Simba. Kuna wakati wakae chini watengeneze nguvu moja. Slogan yao iko wapi? Imepotea. Leo hii yule ambaye anawapigania kuokoa maslahi ya timu wanampiga vita. It's not fair. Haiko sawa hiyo. Mangungu ndo mwenye timu.
Mangungu ndo mwenye timu.
Ndo mwenye timu yake.
Jana nimeona tu anazungumza kwa nini Mangungu Hajapewa maiki kuzungumza chochote na yeye ndio mwenyekiti wa wanachama kwa maana wa Simba Sports Club.
Nikuhakikishie, ipo siku watakuja kumheshimu Mangungu.
Ipo siku
Watakuja kumheshimu Mangungu na kutambua thamani yake. Muogope sana mtu ambaye anayekuwa kama jalala linalopokea uchafu. Mangungu amekuwa kama sehemu ya jalala, uchafu wote unatupwa kwake. Nimeumia na nimelia sana kumsikia rais wa timu Mo anasema, wako watu wanasema mimi nimesababisha kadi za wanachama zisitoke. Nataka niwaambie kadi za wanachama sitoi mimi, ziko upande wa klabu. Maana yake unamtukana Mangungu, maana yake unamdhalilisha Mangungu, maana yake unamdhalilisha kwa wanachama, unamsemea, unamsagia kunguni aonekane mbaya. Leo hii Mangungu amekuwa kama mbuzi wa yatima. Leo hii Mangungu jana anakuwa yuko nyuma nyuma kama timu sio yake. Mimi nataka nikwambie, huwezi kuwa na 49% alafu wewe ukawa mstari wa mbele kama timu yako. Na haya yote waliyataka wakina Julio.
Tena Julio tena
Julio na wenzake mnamo mwaka 2018, 2017 wao ndo walipitisha katiba mbovu ambayo imewafanya Simba wahangaike mpaka sasa hivi, Julio akiwemo. Wameuza timu mwaka 2017. Kilichofuata leo hii tajiri anajitokeza anasema amenunua timu. Nani kakuuzia? Nani mwana Simba ambaye hajawahi kusikia tajiri anasema amenunua timu? Madhara ndo haya yanayoonekana sasa hivi. Mipango mingi kwenye mkutano uliomalizika wa wanachama mwaka juzi, tajiri alisema watajenga nini
atajenga uwanja.
na nini, mabwawa ya kuogelea, akademi mbalimbali, si ndio?
Si amesema pia jana.
Na jana akasema, kwa maana yake wewe ni muongo, kila muda wewe unaahidi tu, kila muda unaahidi tu.
Inawezekana ni process.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Young Africans tunahitaji wapinzani imara. Young Africans tunahitaji Simba imara ambayo itatupa challenge. Hatutaki Simba mbovu. Tunahitaji Simba iliyojizatiti ambayo tukiingia bato tunaingia bato kweli. Tumwambie tajiri, achia timu babangu. We mzee unazeeka vibaya, achia timu.
Ashie timu tena.
Achia timu.
Umeingia kwa semea.
Na sisi tunawasaidia Simba. Tunamwambia tajiri achia timu. Mwachie Mangungu timu yake. Akae na wanasimba wenzake. Wakae walete tajiri ambaye atakuwa anatoa fedha. Huwezi kuwa tajiri unasema umekula hasara ya bilioni 100, halafu saizi unasema utaweka bilioni 30. Na ulikuja ukasema umekula hasara mara ya kwanza, umekuja unasema umekula hasara mara ya pili. Unataka nini? Wewe umekula hasara? Achia timu. Achia timu. Timu zinahitaji wawekezaji wazuri. Inahitaji watu ambao wataweka pesa, watu wafurahi. Leo hii ukiangalia wale ndio wachezaji. Mimi nikuhakikishie, katika usajili ambao Simba wamefanya, hakuna mchezaji hata mmoja atapata namba.
Hakuna hata.
Hata mchezaji mmoja atakayepata namba kwenye kikosi cha, yani
Ndio maana walisema wanajazia jazia tu.
hakuna ujazo.
Kikosi chao ni kile kile.
Narudia tena, kikosi ambacho kimemaliza ligi kikiwa nafasi ya pili ni kikosi bora, na katika wachezaji waliomaliza ligi wakiwa nafasi ya pili hakuna mchezaji mpya atakayekwenda kuchukua nafasi. Subiri Selemani Mwalimu aanze mazoezi.
Selemani Mwalimu.
Aanze mazoezi. Wewe unafikiri teka lile itachukua namba pale?
Kwa nini lakini mbona mmemsakama teka?
Hamna mchezaji. Wewe unaambiwa nyuma geuka, ugeuki, unaenda mbele tu. Teka gani hilo? Piga ndonga, weka kamba. Ndonga linaelekea huko alikotoka.
Inatokeaga ile.
Hapana, hapana. Kwanza mchezaji ambaye pengine unaweza ukawa Kiswahili hujui, Kiingereza hujui, lakini mpira mguuni upo. Onyesha uwezo. Nani kakuleta? Leo hii nimesikia jana maneno wanasema Ibrahim Doumbia ni mchezaji wa Mangungu. Wewe kusikia?
Kusikia.
Wameanza kulalamika, wanasema ni mchezaji wa Mangungu, Mangungu ndo kamleta.
Wanamsagia kunguni tena.
Tena ndio maana nakwambia Mangungu ameshakuwa kama jalala. Uchafu wote mnakwenda kutupa. Mimi nakwambia ipo siku watamheshimu Mangungu.
Ipo siku?
Watamheshimu Mangungu.
Bwana sawa sawa.
Asante sana.
Huku tukiendelea kupokea maoni mbalimbali ya
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Hangaika, njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.